Nataka niwaambie madalali wa Chama cha Mapinduzi, acheni kutukanisha chama chenu, acheni kutukanisha chama chenu. Leo hii unamfuata mgombea wa Chama cha Wakulima, unamshawishi, unamtisha, unamshawishi kila aina ya hali ili aweze kujitoa upite bila kupingwa. Huo ni ujinga. Hizi salamu zifike. Huo ni nini? Huo ni ujinga, kwa sababu serikali imetenga mabilioni ya fedha kwa sababu ya uchaguzi. Wananchi mchague kati ya huyu na huyu, ni nani anayefaa kuwa kiongozi kwenye eneo letu, ni nani anafahamu shida na changamoto zetu. Mwisho wa siku muende mkaamue nani anaenda kuwa kiongozi katika eneo letu. Leo hii tunabaki watu wawili, Chama cha Wakulima pamoja na Chama cha Mapinduzi. Unakwenda unamlaghai kiongozi wetu ili ajitoe asigombee, na badala yake mgombea wa Chama cha Mapinduzi apite bila kupingwa. Huo ni ujinga. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja, hili jambo halijakwisha, hili jambo halijakwisha. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, uchaguzi huu hakuna kupita bila kupingwa. Kama amemuondoa mgombea wetu, hiyo itakuwa ni silaha kubwa kwa wananchi wa jimbo la Morogoro Kusini kwenda kupiga kura ya hasira, kwa maana ya kura ya hapana, kwa kumkataa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi ndani ya jimbo la Morogoro, tunataka uchaguzi huu tupige kura ya hasira, kwa maana ya kura ya hapana, ili tuweze kurudia uchaguzi na wananchi waamue kiongozi wanayemtaka. Hakuna uchaguzi wa kitu kimoja, hakuna. Uchaguzi maana yake vipo vitu zaidi ya kimoja. Sasa wananchi wanaamua kati ya hiki na hiki na hiki, ni kitu gani wanachokitaka ili waweze kukichukua, kwa maana ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Sasa kama wewe unamuondoa kiongozi wa Chama cha Wakulima, unafikiria ukiwa peke yako ndio utashinda kwa njia nyepesi, kwanza huo sio uchaguzi. Niwaombe ndugu zangu watu wa Morogoro, tarehe 29 baada ya kumpigia kura Mheshimiwa Kundo Gombani Mwiru kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na sisi wananchi kwa maana ya wakulima, na badala yake tena tukaja tukamchagua diwani wetu ambaye mwenyekiti amemtambulisha hapa. Tukienda kwenye nafasi ya ubunge tupige kura ya hapana, kwa sababu huyu hatufai.